Mwanza. Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema serikali itawapatia ajira ya moja kwa moja wahitimu wa taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi ili kuendeleza ulinzi wa rasilimali ya wanyamapori nchini. Profesa Maghembe ametoa kauli hiyo jijini Mwanza katika maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi, ambapo amewataka wahitimu hao kuendeleza uzalendo na nidhamu katika kukabiliana na ujangili, kama anavyoripoti mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Vifaru na twiga wanatoweka, wanauza pembe zao na meno ya wanyama hao. Wakomeshe, tuvunje mtandao wao.
Ni katika maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi jijini Mwanza, ambapo mgeni rasmi ni Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe.
Tutawapa stadi za kazi muweze kupambana na jangili ya aina yoyote katika kiwango cha teknolojia kilichoko sasa, lakini mzingatie sana uaminifu na mzingatie sana viapo vyenu. Hili ni jambo la muhimu sana. Hili jambo la muhimu, hatuwezi kupambana na majangili kwa lele mama.
Katika maadhimisho hayo, wahitimu wanapata fursa ya kuwasilisha kilio chao cha tatizo la ukosefu wa ajira.
Changamoto nyingine ni ya asilimia 95 ya wakufunzi tulioko hapa hakuna ajira. Chuo kinadaiwa wakufunzi wengi ukilinganisha na nafasi za ajira zinazotolewa, hivyo kusababisha watu wengi kubaki mtaani bila ajira ambayo ni hatari.
Katika kuhakikishia kuwa serikali inalitambua hilo, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe akawatoa hofu wahitimu hao.
Kwa jinsi ambavyo nimeona mmepata ule ujuzi ambao mmepata hapa, kazi tutawatafutia na kazi tutawapangia.
Aidha, Profesa Maghembe akaahidi kushughulikia tatizo la uhaba wa majengo na miundombinu linaloikabili taasisi hiyo.
Mkuu wa chuo aliniambia moja ya vitu ambavyo vinawasibu sana hapa ni jiko kule. Watu wa TANAPA muangalie kule kwenye chungu chenu, mtafute shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi huo. Na yule mwakilishi wa NCCA mwambie Dr. Manongi na yeye atafute shilingi milioni 75. Na mwenye TWFP, TWPF, Tanzania Wildlife Protection Fund, naye atafute shilingi milioni 100.
Taasisi ya taaluma ya wanyamapori ya Pasiansi jijini Mwanza ikiwa inatimiza miaka 50 tangu kuzaliwa kwake mwaka 1966, ikiwa inakabiliwa na uhaba mkubwa wa majengo, vitendea kazi vya kisasa na uchakavu wa miundombinu, katika wakati ambapo kuna uhitaji mkubwa katika sekta ya mali asili ya kuboresha sekta hiyo, na pia ukizingatia ukweli kwamba sekta ya mali asili